Naam, maudhu tunayozungumzia ni pana sana. So tukizungumzia tauhid au itikadi sahihi, lakini nataka nimalizie na baadhi ya mifano kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilipa kipaumbele na kuonyesha umuhimu jambo la tauhid na itikadi sahihi. Ilifikia hali kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua bai'a kwa masahaba wake kwa ajili ya tauhid. Auf ibn Malik al-Ashja'i radhiyallahu anhu يقول: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم 9 au 8 au 7. Tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 9 au 8 au 7 katika masahaba. Faqala ala tubayi'una rasul Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, je, hamchukui bai'a, hamumpi bai'a Mtume wa Allah? Ile ahadi ya utiifu, umpe mkono uchukue bai'a kwa Mtume wa Allah. Wa kunna hadithu ahdin bi bai'atin, na sisi ilikuwa karibuni tayari tushampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumtii. Faqulna qad bay'naka ya Rasul Allah, tukamjibu labda pengine hakumbuki, tumekupa bai'a ya Rasulullah, sisi tayari. Thumma qala ala tubayi'una Rasulullah, akarejelea tena maneno hayo. Faqulna qad bay'naka ya Rasulullah, thumma qala ala tubayi'una Rasulullah, mara tatu. Qala fabasatna aydiyana wa qulna qad bay'naka ya Rasulullah fa'ala ma nubayi'uka, tukanyosha mikono yetu tukamwambia ya Rasulullah, tayari tushakupa bai'a, tukupe bai'a juu ya jambo gani? Qala ala an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, mumwabuduni Allah msimshirikishe na chochote. Kiasi hiki alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilipa ihtimam jambo la tauhid na aqida. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa jambo la tauhid alisimamia jambo la kusafisha ardhi kutokamana na kitu chaitwa sanamu, hakukibakisha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akieleza tukio la fathu Makka, walipoingia Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkata wa hawla al-ka'bati 360 nusuban, yani kuna zaidi ya 360 sanamu. Bimaana Mquraishi mshirikina mmoja aweza kuabudu kila siku Mungu mmoja mwaka mzima, leo enda huko kesho enda huko. Nusuban, miji sanamu imesimamishwa pale zaidi ya 360. Faja'ala yat'anuha bi'udin fi yadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuidharau ile miji sanamu akawa amebeba kijiti kwenye mkono wake, awadunga wale masanamu na kuwaangusha. Wayaqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, jaa alhaqu wama yubdi'u albatilu wama yu'id. Ikawa asukuma ile masanamu yaanguka mmoja mmoja, ayaangusha ile masanamu. Bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijua kuwa kuna sanamu la abudiwa mahali fulani, hapati usingizi, usingizi wa mruka, hana raha kwa sababu kuna mahali fulani kuabudiwa sanamu. Dhul Khalasa, ambalo sanamu lilikuwa likiabudiwa Yaman. Sikiliza maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema, asema Jarir ibn Abdullah al-Bajali al-Yamani radiyallahu anhu asema, kana bait fi al-jahiliya yuqalu lahu Dhul Khalasa, Dhul Khalasa ni sanamu limejengewa nyumba kule Yaman, lilikuwa likiabudiwa. Faqala linnabiyu sallallahu alayhi wasallam, ala turihuni min Dhil Khalasa, je, hunipi raha na utulivu kwa kulivunja lile sanamu la Dhil Khalasa? Mi sina raha, sina raha, siwezi kupata raha mpaka lile sanamu livunjwe la Dhil Khalasa. Sahaba Jarir ibn Abdullah al-Bajali akakusanya kikosi cha watu 150, wakaenda mpaka Yaman, wakalivunja lile sanamu, wakatumana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari kuwa lile sanamu tumelivunja vunja, hatukubakisha kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awaombea Mungu na kuombea dua wale masahaba waliokwenda kule kwenda kulivunja lile sanamu. Tizama hii taabir, ala turihuni min Dhil Khalasa, je, hunifurahishi na kunipa raha mimi kwa lile sanamu la Dhil Khalasa kuvunjwa? Sheikh Rabi' alivyoitaja hii hadithi ana maneno mazuri, asema hivi: wa'jab min waqi'i kathirin min ad-du'ati al-yawm. Sasa wewe staajabu na hali waliokuwa na wengi katika walinganizi leo. Yarauna amama a'yunihim madhahira ash-shirki, waona mbele ya macho yao madhahiri ya shirki, waona shirki yafanywa, watu waabudu makaburi, watu waabudu vitu mbalimbali. Fala tuharriku fihim sakinan, lakini hakuna chochote kinachotaharaka katika nyoyo zao. Wala yahsabuna lihadha alwaqi'i almur hisaban, wala hii hali iliyochungu ya kuudhi hawaipigii hisabu yoyote. Bal aladha walamar annahum yatadhammaruna mimman yunkiru wa yataallamu lihadha alwaqi'i aljahili as-sayyi. Usishangae ukapata wengine wewe wazungumzia tauhid waudhika kwa nini na walalamika kwa nini yule fulani azungumzia tauhid, azungumzia shirki. Yeye ameshindwa na wenzake wanaozungumza pia hana raha, kwa nini wazungumza? Watu waribia bwana. Kuna mmoja anifuata hizbi, mtu mzima, hadana Allah wa iyah. Siku moja nimekaa mahali, ametokea kwenye ofisi za kiserikali Mombasa. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sasa bana, mimi nasikia bana wewe washambulia sana wa jamaa, lakini taratibu. Kwa nini? Wajua bana, sisi tuwataka wale watoto wao. Sasa wewe ukiwashambulia sana wale wengine pia watakataa. Wewe mwenye hikma mbona walinganii? Wewe kuna watu husema wale hawana hikma wanapolingania katika tauhid. Wewe tumia hikma, lingania katika tauhid tukuone. Lakini ni uwanja ambao wengi katika watu waukimbia kwa sababu ya uzito wake. Sasa ye mwenyewe hafanyi, na wale ambao watafanya pia alalamika na kuzungumza vibaya, kwa nini wafanye hivyo? Na hili ni jambo wallahi kwa kweli lasikitisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha masanamu, hakukubali kaburi lililonyanyuliwa pia liwachwe. Kaburi likijengewa pia akaamrisha pia livunjwe, isibakishwe. Hadithi ya Abil Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, je, nsikutume kwa kile alichonituma mimi kukifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alla tad'a timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaita. Mahallu shahid, wala qabran mushrifan illa sawaita, usiwache kaburi lilonyanyuliwa likawa latukuzwa isipokuwa utalisawazisha na ardhi. Piga shepe, piga shoka mpaka liwe chini kama makaburi ya mtu yoyote mwingine. Na katika fadhila za tauhid, angalia zilivyoathiri maisha viongozi wa nchi ya Saudia. Na wapa mfano huu, najua kuna mahizbi wengine wakasirika.
Utawasikia kule kuna pombe, kuna kwako kuna nini? Kuna disco haswa. Hatuzungumzii hayo sisi, wala hatuyatetei hayo, lakini kuna ya muhimu twayaona, kuwa mfalme na nyanya aliyefariki mtaani kule asiyejulikana, makaburi yao hayana tofauti. Nenda kaangalia, hakuna tofauti baina ya kaburi la mfalme na kaburi la pengine mtu mzima amekufia huko mitaani hajulikani nani. Makaburi yao yamewekwa sawa sawa, hakuna tofauti yoyote. Na hili hutaliona isipokuwa katika daula ya tauhid. Angalia tauhid. Hapa kwetu kuna vituko kweli kweli. Sheikh Ndagura, nenda pale Sargoi pale Mombasa pale Sargoi pale kwa kuuzwa vitumbua pale kando, kuuzwa vitumbua na viazi vya karai. Ukisonga mbele hivi, mtu babake akifa atakajenge kibanda juu, sio kioski, na yeye hajatosheka, afe mwingine babake ataka kumuonyesha kuwa babangu mimi ni mtukufu kuliko babako wewe, yeye atajenga nyumba haswa pale. Kila mmoja atafuta namna ya kutukuza kile chake. Huyu ajenga hivi, yule ajenga vile, yule ajenga vile. Na kuna watu pale vibaraka wamekaa pale, wewe nenda jifanye mzuka, usivae kanzu fupi fupi vile, na siku vaa kikoi, nenda pale. Kuna watu wankababa hapa hapa hapa, yani utafikiri simsar wa shirk, hapa ndo kwenyewe hapa wako pale Dhil Khalasa wengi tu. Kaburi limejengwa, lingine limejengwa, jengeni nyote, kisha tutazikana wapi sasa? Yule anjenga, huyu anjenga, yule anjenga, yule anjenga, kila mtu babangu, babangu, babako nini? Amali yake mtu ndio itakao kwenda nao kwenye kaburi lake. Wallahi haimsaidii chochote, jenga utakavyojenga juu ya kaburi lake haimsaidii chochote akhi, bali wawatia watu katika fitna ya kuabudu maiti. Na haya ndio yanayofanyika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ausia mpaka makaburi yasawazishwe. Sasa tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukubali mpaka kaburi lililonyanyuliwa linalotukuzwa isipokuwa liwekwe chini. Na huu wasia amusia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, amusia Ali bin Abi Talib wasia huu. Kwa jamani, jambo la tauhidi ni muhimu sana. Wallahi, lau kama walinganizi wataweka juhudi yao 99% katika tauhid, kisha moja ikaikwa kwenye mambo mengine, hawajafanya ghuluu, bali wako katika haki na usawa. Huu ndio ufunguo wa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayeingia peponi isipokuwa mtu wa tauhid, nafsi iliyojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, moyo uliosalimika kutokana na shirk na uchafu wa aina mbalimbali. Wa kwanza kabisa shirk. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabat katika aqida sahihi, na tumshukuru sana kwa neema aliyotupa. Wachana na watu wale wanaosema hawa wapotofu, hawa mawahabi, hawa kadha, maneno mengi wayazungumza. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mimi na wewe leo tukipatwa na shida hatuelekei isipokuwa kwa Allah peke yake, peke yake. Subhanallah, leo waweza kumwona mtu asujudia kaburi, asujudia kaburi. Wacha kaburi, lau kama atatolewa yule maiti pale ndani amekuwa mifupa, ukatandikiwa hapa juu ya meza hivi, akili yako nzima waweza kwenda kuomba mifupa wewe? Wenda kwenye mifupa, mpe mtoto, akupe mtoto, hana nyama ya mifupa, akupe mtoto kutoka wapi? Wallahi ya jamaa, umur la tadkhul fil aql. Wewe enda kwenye kaburi wamuomba mtu ati una presha, una sukari, kumbe yankufa na sukari. Hakuweza kuizuia sukari akiwa hai, atakuzuilia wewe? Kuna klipu moja mmeiona, wallahi yaonyesha safa Na upumbavu wa mtu ambaye amwabudu asiyekuwa Allah. Mshia mmoja katika hao wanaoitwa sijui nani, Mijilemba ile, anletwa hospitali hajifai, ambebwa kwenye kile kigari asukumwa, ameinama hivi. Kuna mmoja anketi pale amuongojea mgonjwa wake, alivyoambia yule sijui nani yule, na majina yao Ayatullah sijui nani, ansimama ngona mbio ataka baraka za yeye mwenyewe mgonjwa taabani, kama ana baraka singesimama yeye. Nyinyi mbona akili zenu zima? Kuna mambo mengine jamani, akili ya kuzaliwa tu, akili ya kuzaliwa. Basi kama hukuhifadhi aya pia akili huna. Mtu bwana aketi tu achukue maji hivi atafungue akutemee pupu, achukua dawa, utakufa wallahi. Kuna korona. Sasa hii ndio athari mbaya ya itikadi mbovu. Hizi itikadi chafu chafu ziko katika mujtamaa sana. Yani mtu asujudia kaburi wakati wasoma Hudhud, mnyama ndege mdogo yule. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, ajua kuwa hii ni shirk, aenda kumshtakia Suleiman alayhi salatu wasallam. Hudhud, mnyama ndege, ana akili ya kujua kuwa anayestahiki kusujudiwa ni Allah peke yake. Hawa wamsujudia nani? Wasujudia jua. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhaba'a fi samawati wal ard. Yuwajua kuwa kitendo alichokifanya shirki, kisha iwaje mtu wamuona mtu asujudia kaburi, amwambia hii ni shirki. Ni hamujui, hamujui, mwajua nyinyi mawahabi. Akhi, ايش hadha alkharat wahid. Yuwazungumza mtu hata haelewi azungumza nini. Ndege ya kushinda ndege. Angalia aliposimama kuitetea tauhid, khallada Allahu dhikra alhudhud fi kitabi. Allah akamtaja Hudhud kwa sababu ya kuitetea tauhid katika Qur'an, na katika heshima aliyopewa. Sote tufahamu kuwa tumekatazwa sisi kufanya nini? Kumuua Hudhud. Na ukikatazwa kumuua Hudhud, maana yake ni haramu pia kufanya nini? Kumla, kwa heshima aliyopewa kwa sababu ya tauhid. Kisha wakuta mtu bwana chembelecho, Sheikh jana nikumbusha neno, ana kilemba kama mwanamize kikubwa hivi, utafikiri kafunga tairi la tuktuk kwenye kichwa wallahi. Kisha amebeba shala hapo, ukimwona jifurisha furisha, azungumza mtu kuabudu maiti sawa. Mimi nitasimama hapa mtosheke na yale niliyozungumza, nisije nikaharibu na wakati umesonga sana. La msingi tukumbushana kuwa tauhid ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Una uwajibu Muislamu kuisoma na kujua kinyume chake ambao ni shirk, ili ujiepushe nayo. Na Allah akikuruzuku tauhid, wallahi kila siku mshukuru sana, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala aichunge neema ya tauhid kwako. Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Allah na kusema, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Waweza kusema wewe na mimi na wewe nani? Sisi chochote. Kwa hivyo tumuombe Allah sana atupe thabati katika tauhid mpaka tuondoke duniani, ndiyo malengo makubwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, waondoka duniani ukiwa Muislamu katika tauhid. Na ndio wasia wa mitume wa Allah kwa watoto wao, ya baniya inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo tumuombe sana Allah atupe thabat katika tauhid, na tuilinganie sana na tuisome sana. Kila ukimaliza kitabu cha tauhid soma kingine, usitosheke. Kila wakati jikumbushe tauhid, tauhid, tauhid. Kuna watu husema mpaka lini? Mpaka tufe. Tauhid, tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alingania Makka katika tauhid miaka 13, aenda Madina, ashukishiwa suratu Muhammad, aambiwa ndani ya suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Do Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa fa'lam, jua, na yuko Madina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani katika yale aliyokuwa akiyazungumza, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Ikiwa watu wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa misikiti, wamelaaniwa. Watu waambia fulani na fulani, akhi, watu wa kawaida tu, watu waweka makaburi ya mitume walaaniwa. Nyinyi mwafikiria wale makaburi ya mitume wanaweka bure? Wawapenda sana mitume wale, wawapenda sana mitume mpaka wakaweka makaburi yao wakaifanya nini? Misikiti, ndio iwasaidie wasilaaniwe. Hivyo hivyo wakalaaniwa. Usifikirie sana nampenda nampenda ndio ushasevu. Wampenda kwa mipaka gani? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Hat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. جزا الله خيرا أخانا الشيخ عبد الله على ما قدم من هذه المحاضرة القيمة النافعة التي ألقاها على مسامعكم. جزاه الله خيرا وأحسن الله إليه. Kwa hakika muhadhara huu ni katika mihadhara muhimu sana ambayo yafaa ifungiwe safari ili isikilizwe kutoka kila mahali na ujumbe wake ufike kwa kila wanaoelewa, hasa lugha hii ya Kiswahili kilichofasaha. Mimi nina machache ya kuongezea katika jambo hili. Moja katika ambayo nimeona niongezee, mtu anaweza kusema lakini sisi si Waislamu, tutasema la ilaha illa Allah. Hiyo tauhidi inayosemwa na umuhimu wake na uzito wake, si yafaa waambiwe makafiri? Na sisi tushakubali ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Au mwingine akageuza maneno akasema, nyinyi mwatukufurisha sisi, mwatuita sisi makafiri, sisi washirikina, Waislamu ni nyinyi. Kwa hiyo milango ya pepo mmeifunga yote, hamtaki watu wengine waingie katika pepo ila nyinyi tu. Ndio maana maona watu wengine makafiri, kwa sababu sisi hatuabudu masanamu, sisi hatuabudu mizimu, sisi ni Waislamu. Sasa hiyo tauhidi hiyo mnayozungumza nyinyi ni ipi? Mnataka kuwakufurisha watu tu. Kwa sisi hatuoni kwamba kuna umuhimu wa tauhid maadamu tushaikubali. Kwa hiyo watu walinganiwe katika mambo mengine, Waislamu wahamasishwe katika mambo ya uchumi, kwa sababu watu ni mafakiri. Wahimizwe katika mambo mbalimbali ya kilimwengu, washike madaraka, watawale dunia, wafundishwe vitu vya kimaendeleo. Haya mambo ya tauhidi tushavuka sisi hapo. Maneno haya yana athari mbaya sana kwa vijana, bali mpaka kwa wazee ambao hawajaleleka katika misingi ya tauhidi, wakajua tauhidi ni nini na shirki ni nini. Sasa mtu anaweza kuyaleta maneno haya yakawa muathir, kana kweli maneno aliyozungumza ni sawa, aya za sawa, hadithi sawa, lakini ameweka mahali si pake, kwa sababu sisi ni Waislamu. Maneno haya yalikuwa wapelekewa wapagani.
Leo pengine nikiwauliza hapa baadhi ya watu waliohudhuria, mnasemaje kuhusu usahihi wa maneno haya na unaweza kujitetea vipi na kuufanya kwa muhadhara uko mahali pake na haujatoka nje ya sehemu husika, yani haujakwenda nje ya hapo, uko mahali pake, pengine nisipate majibu sahihi kwa kuwa wengi wao ni wale wale, si ndivyo? Mimi nataka kuambia kwamba sasa hivi kuna hamla kawiya jiddan, yani nikisema kama ni mpango kabambe, mpango madhubuti kabisa unaojenga mashambulizi makali kabisa ya kuwatoa watu kwenye tauhidi na kuwarudisha katika ashirk. Nitaonyesha baadhi ya maeneo, lakini pia kwanza, kabla ya hilo, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika maelezo anayotaja kuhusu historia yake, alikuwa akifundisha sana vitabu vya tauhid na ameandika hizi rasaili ndogo ndogo, al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba'a, al-usul al-sitta, nawaqid al-islam, masail jahiliya, kitabu at-tauhid, kashfu ash-shubuhat. Hivi ni vitabu ameviandika ambavyo vinalingana na watu wanaoanza sasa kusoma dini, lakini vinawafaa pia walinganizi wa dini, kwa sababu ametazama ile jamii yake akaiona inahitajia hivi. Kwa hiyo akawa anasomesha lile jambo na anatoa wanafunzi wasomeshe vitu hivi mpaka shirki ikawa imetoweka katika miji yao kwa kiasi kikubwa sana. Siku moja aliwaambia wanafunzi wake, alizungumza jambo kama mfano hivi, sikumbuki kwa sababu bidhabti kinachotajwa, lakini nitatoa mfano tu mimi. Akaeleza mtu fulani amelewa, akamzini na mwanamke, akamtia mimba, akamuua, akampasua tumbo lake, akamuua. Msemaje kuhusu jambo hili? Watu wote walisikitika, Allahu almustaan, jambo baya kabisa hili jambo. Mtu gani Muislamu afanye mambo kama haya, madhambi yote haya? Mara nyingine akazungumza mambo ya tauhidi, kisha akaeleza kuna bwana mmoja akachinja kuku kwenye kabri ya walii fulani. Watu wakachukulia jambo la kawaida tu, kitu tu, si mtu kafanya tu kachinja. Ukilinganisha baina dhambi hii na hii, ipi kubwa? Huyu kafanya yote haya, kalewa, kazini, katia mimba tayari, kaua. Alafu huyu bwana akaenda akachinja jogoo au kifaranga au nini, kachinja kwenye kaburi ya walii. Kawaida tu. Hata wewe ukiulizwa utaona kwamba ipi kubwa, utasema hii huku kubwa. Akakasirika, mimi nazungumza jambo la ashirk, hamguswe? Yani mmeguswa na jambo hili ambalo ni maasi, hamjui kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih. Hamfahamu hivyo kwamba huyu akifa, huyu alifanya madhambi haya yote haya mbele ya Allah jalla wa ala, akitaka atamsamehe au akitaka atamuadhibu, yuko tahta almashia. Muislamu amefanya maasi, lakini akifa kwenye hii hali ya pili, huyu enda motoni milele. Hamguswi na jambo hili. Na wakati huo yeye akifanya dawa yake, kuna mambo mengi yalikuwa akifanyika katika mji wao. Kuna mtende moja kubwa dume, watu walikuwa wanawake wakienda hapo wakiomba watoto, waomba watoto, wakitabaruku hapo. Na kabri nyingine ya Zaid ibn al-Khattab kama wanavyodai, walikuwa wakienda watu wakiomba kufanya tawassuli na mambo mengineyo. Lakini Allah alijalia dawa ikaenea na mambo yakakaa sawa. Kwa ufupi sasa nataka kurudi katika kile ambacho kimetaka kukizungumza. Kuna vitu vinapenyezwa katika mujtamaa wetu, na hususan ni fikra kutoka kwa watu wa magharibi wakiendana na fikra za watu wa miji hii au katika miji mbalimbali.
Kudumisha mambo ya asili, kudumisha mambo ya asili, kwamba hizi dini hizi wanayokusudia hapo zaidi ni Uislamu, kwa sababu ndio unaopiga vita shirki. Hizi dini hizi ni dini za wakoloni. Ukristo umeletwa na mzungu, Uislamu umeletwa na Mwarabu. Lakini sisi wa Afrika tuna dini zetu za asili, na miongoni mwa dini zetu za asili ni sisi kuabudu mizimu na vitu vya kale, kama kuna misitu mikubwa, miti mikubwa mikubwa, kama ni mibuyu, migandi, mapango, makaburi ya watu wa kale. Vitu kama hivi vienziwe, vitu vya asili hivi, tusiache utamaduni wetu. Na wengine wanaambiwa, wewe endelea na mambo yako ya Uislamu, nenda ukaswali, nenda Maka ukahiji, ikifika Ramadhani funga, lakini ujue una asili, una jambo lako la asili, usiache matambiko, ukwenda kwenye makaburi ya wazee kule ukachinja, ukaomba, ukafanya hivi, ukafanya vile. Hii ndio asili yako. Na kuna baadhi ya misitu kule Kenya wanaita kaya, kaya za Mijikenda, inahifadhiwa hasa, iko chini ya UNESCO. Huruhusiwi kugusa, kukata mti hapo, si wa mkaa wala wa kukata mbao, huruhusiwi. Lakini watu wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuabudu ibada zao za kale. Kwa hiyo wanaingiliwa katika wanaletewa ile shirki kupitia mlango wa mambo ya asili, na wao wanakubali, wana kweli mimi si Muislamu lakini haina shida. Kwa hiyo imetokea bwana, mji sasa hivi umekuwa katika hali ya tafrani, hakuna masikizano, wachawi wamekuwa wengi, basi watu waende wakatambike. Yule anayeswali swala tano ndio atakiongoza katika msafara kwenda kutambika na kwenda kuomba watu wale wafu. Si kwamba anakwenda kufanya ziara ziaratul qubur, ziara ya kisheria, kuyazuru makaburi, ziara ya kisheria. La, atakwenda kuchinja pale, atakula nyama pale na atawaomba wafu. Sasa hiyo ni tauhid? Swali ndio hilo, hiyo ni tauhid? Na kuna watu wanaona kwamba sio shida, wache waende wenyewe, wanafanya mambo ya matambiko yao, sawa. Wapo katika watu, bali wengine waweza kuwa ni katika watu wanaoitwa ni mashehe, waalimu, wanayakubali haya, hakuna neno. Sasa wewe huoni kwamba hiyo ni hatari? Lakini hakuna anayechezea akili za watu zaidi ya shetani. Allah subhanahu wa ta'ala katika al-hadith al-Qudsi anasema subhanahu wa ta'ala, inni khalaqtu ibadi kullahum hunafa, mimi hakika mimi nimewaumba waja wangu wote ni wenye kushikamana na tauhid na ni wenye kuachana na mila zote. Ndio maana hanif, alhanif ni mtu aliyeacha mila zote akashika mila ya tauhid. Hanifan muslima. Ibrahim amesifiwa, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi, qanitan lillahi. Hakika Ibrahimu alikuwa ni kiongozi bwana, ni umma mnyenyekevu, hali ya kuwa ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena hanifan, ni mwenye kuachana na mila zote. Sasa ili upate Uislamu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima ukubali kuachana na mila zote, ushike na nini? Na tauhid. Ndio maana Allah akasema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ad-din, malizia hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Hawakuamrishwa watu isipokuwa wamwabudu Allah hali ya kuwa ni wenye kumtakasia, kumsafishia yeye dini, dini iwe safi. Alafu akasema hali ya kuachana na mila zote na kushikamana na mila ya Uislamu, mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Na wasimamishe swala, kisha watoe zaka. Hiyo ndiyo dini iliyo ya sawa. Lakini kinyume cha hivyo, vyovyote utakapochanganywa, Uislamu wautaka na mila waitaka, Uislamu unakaa pembeni, utabaki Uislamu jina tu, mimi Muislamu lakini na mila za kwetu, na ukazitabikisha mila za kwenu, na miongoni mwa mila za kwenu ni kumshirikisha Allah kwa kwenda kuwaomba wafu, kwa kuamini kwamba kuna wafu hao roho zao bado zinatuzunguka sisi na zina athari kwetu, tusipowafanyia jambo fulani basi watatudhuru sisi. Kuna watu ndani ya Uislamu wanafunga Ramadhani lakini wanaamini hivyo na wanakwenda kutambika katika makaburi ya watu wa kale. Sizungumzii suala la kuzuru kaburi, kwa sababu Mtume swalla sallama ametufundisha tuyazuru makaburi kwa sababu kuu hizi mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu makaburi yanatukumbusha sisi akhira, na akatufundisha kuwaombea dua. Sio sisi tukawaombe wao, tuwaombee wale. Mnatuelewa? Mnaelewa nachokizungumza? Hayo ndio mambo ambayo yamefundishwa katika Uislamu, na akakataza kuyajengea makaburi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisimama sawa sawa kama alivyoeleza shekhe hapa kwamba alilisimamia sawa sawa jambo hili kwa umadhubuti kabisa, suala la kuhakikisha zile madhahiri zote za ushirikina zinavunjwa. Miongoni mwa hizo ni kutukuzwa makaburi ya watu, na hasa makaburi ya watu wema. Leo hii katika ulimwengu imekuwa sasa kuyaadhimisha na kuyatukuza makaburi ni kwa kujengewa. Wewe nenda katika nchi zote za Kiislamu isipokuwa Daulatu Tauhid as-Saudia, nenda nchi zote, nenda Misri ukaone kubur zinavyoimarishwa. Sasa suali, mimi nauliza swali tu la kawaida, hata walimu wa madrasa wa kawaida, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tujengee makaburi au tuyavunje makaburi? Hii ni homework na hapo. Sisi tunasema tulivyomuelewa sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuyavunje makaburi. Wallahi, atakayeletea hadithi moja tu, hata kama ni dhaifu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wajengee kaburi, mimi nitatoa pesa shilingi milioni 1 nitampa cash, nitaitafuta mpaka nitaipata, hata kama gari nitauza. Nipe hadithi ya kuonyesha kwamba kaburi latakiwa lijengewe. Wajua, tuadhimishe, tuache kumbukumbu ya watu wa kale. Ehe, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje katika hilo? Amekataza hata kupakwa rangi na chokaa na jasi. Leo sisi tunaweka marumaru, ceramic, makaburi yanavutia kweli kweli. Nani kafundisha utaratibu huu? Nani kaufundisha utaratibu huu? Kwa nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza msiwashe taa kwenye makaburi. Watu wawasha mataa na mafeni na hisi zawekwa. Hamjanielewa pia eh? Yote haya Mtume kayakataza na wao wajua. Lakini kwa nini wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa maslahi ya nani? Sasa hapa Myahudi ni nani? Yahudi ni yule anayekwenda kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au yule anayemukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hamsomi historia nyinyi? Wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kina nani kama sio Mayahudi na Manasara, na hasa Mayahudi na washirikina? Sasa ni nani anayestahiki kupewa wasifu wa Uyahudi? Kwamba huyu anakwenda kwa misingi ya maadui wa Uislamu. Ni yule anayekataza watu wasiyajengee makaburi au yule anayejengea na kuyatetea? Fanyeni utafiti katika jambo hili, mtaona kwa uwazi kabisa. Suala la tauhidi ni suala muhimu sana. Sasa namalizia maneno yangu. Nilisema nitazungumza kama dakika 7 mpaka 10, lakini naona maneno yanarefuka. Watu wanajaribu kutumia ule uwasili na ubantu kwamba sisi Wabantu tuna mila zetu, tuna dini zetu, Ndio maana mitume wamekuja Waarabu, wamekuja Mayahudi, hakuletwa mtume Mwafrika. Sisi mitume wetu ni kina mwana manani sijui yuko na nani, watajua watu wazee wa kiasili huko. Kwa hiyo tusifuate dini za wale bwana. Sisi dini zetu uchawi, kuruka na ungo, kujigeuza paka.
Nguvu za kiasili za kizamani tusiziache, uongo uongo tu. Umeelewa? Ili jambo tunatakiwa tulifahamu, hakuna umma wowote ila uliingiliwa na shirki. Hakuna umma wowote isipokuwa shirki iliingia ndani yake. Kabla haijatokea haya mataifa, kabla ya Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya karne kadhaa watu wakiwa kwenye tauhid, watu wote walikuwa kwenye tauhid. Sababu ya kuingia kwenye shirki kama wanavyoeleza wanawazuoni wa tafsiri za Qur'an na historia ni haya makaburi na ibadatu salihin, kuwaabudu watu wema. Ndio akaletwa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, awwalu rasulin ila ahli al-ard, kwa sababu watu walikuwa wakiabudu Wadda na Suwaa na Yaghutha na Yauqa, na haya ni majina ya watu wema, si watu waovu, si majina ya shayatin. Akaletwa Nuhu alayhi salatu wassalam, falabitha fihim alfa sanatan illa 50 ama, akakaa Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam na wao kwa kiasi cha miaka 1000 isipokuwa miaka 50, anawalingania kwenye tauhid, lakini wakakhalifu, hawakukubali. Fama amana ma'ahu illa qalil, watu wachache tu ndio walimwamini Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Allah akaidhinisha ije gharka katika ardhi. Historia inaandika kwamba gharka kuu, kwa sababu iliufunika ulimwengu wote, hakuna hata mmoja aliyesalimika ila aliyeingia katika safina ya Nuh. Watu wote waligharikishwa ila aliyeingia katika safina ya Nuhu alayhi salatu wassalam, mpaka Allah alipoidhinisha kwamba sasa maji yasichimbuke tena ardhini, mvua isinyeshe tena, na ardhi imeze maji. Ardhi ikayameza yale maji, wastawat ala aljudi, jahazi likatua katika mlima huu Judi, watu wakashuka na watu wachache Nabiullahi Nuh, na vizazi vya watu wote vilikatika isipokuwa kizazi cha nani? Cha Nuh alayhi salatu wassalam. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, tukakifanya kizazi cha Nuhu ndicho kilichosalia. Kwa hiyo Nuhu akawa ndiye baba wa pili wa wanadamu. Ham na Sam na Yafith ndio waliouzaa huu ulimwengu. Ham amewazaa Mabantu, Makushi, Manani. Sam ndo baba wa Waarabu na wengineo katika baadhi ya mataifa. Yafith ndio aliwazaa wazungu hao, Yajuju wa Majuju na Wangani, wote wamezaliwa na Yafith. Ulimwengu huu ukajaa watu, na Allah akaleta mitume, watu wakarudi tena kule kule kwenye kuabudu mizimu na kufanya shirki. Akawaletea mitume, akamleta Ad, akamleta Hud, akamleta Saleh, akawaleta kina Shuaibu na wengineo katika mitume. Kila wanapoleta shirki Allah aleta mitume, wakiasi awaangamiza. Hata Waarabu walikuwa katika shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletwa kwao akiwakataza shirki. Kwa hiyo hii shirki haikuja kukatazwa Waafrika. Si Saba, Queen of Sheba, katika mji wa Saba ndipo alipokuwa yule mfalme au queen alipokuwa pale. Huyo Hudhud aliyetajwa, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, ilikuwa ni Sheba, gongo la mwanamkisi, waitwa mwanamkisi, Waswahili wamuita hivyo, wengine wasema Balqis. Sawa, alikwenda kuwakuta wale wakiabudu wakisujudia jua, wakakatazwa. Kwa hiyo watu waliingia kwenye mila zao na shaitani ndio walioingiza. Ndio maana Allah akasema wa innahum atatuhum shayatin fajtalatuhum an dinihim wa halalat ma haramtu alayhim, aliwajia shaitani akawachota wao, akawatoa katika dini yao ya asili, akawaingiza katika ushirikina. Kufanya ushirikina ni dini ya shetani. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, shetani amepoteza makundi mengi ya watu. Afalam takunu taaqilun, hamna akili. Unaabudu vipi wewe mzimu? Vipi utaabudu mti? Hata Hudhud anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhab'a fi samawati wal ard. Kwani usimsujudie yule ambaye anavitoa vilivyofichamana katika mbingu na ardhi, Allah jalla wa ala. Kwa hiyo mimi nisirefushe maneno, lakini hizi fikra za kusema kwamba sisi ni Waislamu, maneno hayo takiwa waambie makafiri washirikina, wallahi shirki iko ndani ya majumba yetu.
Tunaishi nayo sisi, na tunapaswa kujua hii ni tauhid na hii ni shirki. Tuelimishe ndugu zetu kwa uslubu na kwa lugha iliyo nzuri ya kuwafundisha. Sasa wewe hujui, utamfundisha vipi mtu? Na angalia misingi ya dini haiendi kwa jazba na hamasa, watakiwa utoe elimu, mafunzo sahihi, na haiwezekani kutoa elimu na mafunzo sahihi kama wewe mwenyewe hukusoma. Utamwelimisha vipi mtu wewe mwenyewe hujui? Ndio maana tunaona kuna umuhimu na tuna uchungu mkubwa kwa ashabab ikiwa wao hawajui tauhid, hawaoni kwamba ni jambo la umuhimu. Akija hapa, wajua mambo ya uchumi, wajua makafiri, anza kueleza siasa, uchumi, vitu gani, ulimwengu, Amerika, mabarabara yako hivi, si na vile, umeme si miaka mingapi huja katika, hana lolote kwenye tauhid. Sasa una faida gani? Ataandika kwenye mitandao huko, atachangia si hivi, ataeleza mambo chungu nzima yajua, lakini hajui tauhid. Tauhid yeye ni sifri, failure kabisa. Sasa hili jambo kusema kweli ni baya. Ndio maana Sheikh alipozungumza hapa nikaona lazima mimi niseme, sio muhadhara wangu, lakini tumezungukwa na masala ya shirki billah. Ni lazima sisi vijana tusimame, tuijue tauhid na tuwafundishe watu wetu. Waislamu nyinyi tu, hatujasema hivyo. Kama ukweli hutaki tauhid utaingia kwenye shirki na Uislamu wenyewe pia utautupa. Lakini tusiwe haraka wa kuwakufurisha watu, tusiwe haraka wa kuwalaumu watu kabla hatujawafundisha. Tuwafundishe jamaa zetu, wake zetu, marafiki zetu, waachane na mambo ya ashirki billah na waisome tauhid. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Na tuwatambihi tu, kuna baadhi ya ndugu zetu huwa hawahudhurii katika hizi durusi, wanakaa huko nje nje misikitini, Kuba huko wapi, huku darasa zinaendelea, wao kwenye vijiwe. Si katika adabu nzuri. Tunaomba kwamba huu msikiti alhamdulillah bado una nafasi, pakijaa hapo, hiyo sehemu ya nyuma bado iko wazi, kama tunavyoswali katika siku ya Ijumaa, nafasi inakuwepo wazi kabisa huko nje. Kwa hiyo wasikimbie khairi hii, warudi hapa wakae, wasikilize durusi zote, mihadhara inayoendelea hapa msikitini, badala ya kukaa na kusikizia nje. Si utaratibu mzuri. Kwa hiyo ratiba ilikuwa inaonyesha baada al-asri kuna kadha, baada al-isha, baada al-maghrib kuna kitu kadha, na baada al-isha. Sasa ile baada al-isha haiko tena, ndio ishaingia moja kwa moja katika haya mazungumzo ya saizi. Tumeelewana? Ratiba inaonyesha kwamba kuna baada al-maghrib na baada al-isha. Kwa hiyo haya mazungumzo yamekwenda mpaka ratiba ya baada al-isha. Kwa hiyo insha Allah baada ya sala mtafuata ratiba nyingine inayofuata baada ya hapo. Allah wabarik na tubariki sote, tujalie katika haya tuliyosema ni yenye manufaa kwetu sisi wazungumzaji na kwenu nyinyi wasikilizaji. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.